South Africa wakati wa apartheid, nani hakujua kama wa South Africa wamesomea Tanzania bila ya vibali, wameishi Tanzania bila ya vibali? Nani asiyejua kama watu kutoka South Africa walikuwa Malawi, walikuwa Zambia, walikuwa Zimbabwe, walifukuzwa na nani? Waulize historia, wawaulize wajomba zao, wawaulize baba zao kwamba nani aliyewafukuza. Sasa huu wanaofanya ni ujinga na upumbavu na ufala.
Sema ati wa South Africa wako na haki ya kufukuza Wakenya kwa sababu Wakenya wakitoka hapa wanaenda huko kuuza mihadarati, wanaenda kufanya tabia mbaya. Kwani South Africa hakuna serikali? Wewe ukiuza mihadarati kuna polisi, kuna serikali ya South Africa. Hiyo itakushika, utafunguliwa mashtaka. Sio kazi ya mwananchi kufukuza mtu kwa sababu anauza mihadarati. Hata hapa tuko na Waarabu, tuko na watu wengi wanauza mihadarati na wafukuzwi. Na huwezi sema kwa sababu fulani ni mfulani, kwa sababu sasa tufukuze akina fulani kwa sababu na yeye anauza mihadarati. Hapana, kama wanauza mihadarati South Africa, wanafaa wachukuliwe hatua, washtakiwe.
Kweli hao watu ambao leo hii wananchi wa South Africa wanafukuza kwao, wanachangia uchumi wa nchi yao, na ndio maana unapata sio institution ya government yafukuza watu, ni mtu mjinga wa chini kama mimi na wewe, kwa sababu haelewi importance ya yule mtu kufungua duka katika tauni yake ambaye yeye mwenyewe ameshindwa kufungua. Point number 2 ni kwamba kama huyo mtu unamshuku kwamba yuko pale illegally, then kuna serikali ambayo inatakana imwangalie huyo jamaa, si wewe umfuate na umpige umuue, ama pengine umvunje ube vitu vyake in the name that kwamba yeye si South Africa. Number 3, leo hii au Afrika ambao South Africa inafukuza kwao, nchi zao pia nao zikiamua kwamba tuna withdraw our support to that country, nani ataumia zaidi? Maanake leo hii
Kenya tuko na ma South Africans. Ukienda hapo Nyali wamejazana huko. Na sioni kwa nini ufukuze mtu kwa nchi yako sababu ya upuzi, kutosoma. Initially Egypt na South Africa ndio zilikuwa nchi kubwa Afrika, zilikuwa zinaheshimika. Lakini hii vita na ile Egypt vile ilipigwa na Muamerika, ile nafasi iliisha.
Naweza unga South Africa 100%. South Africa kufukuza watu ambao wako kwa inji, wale ambao wamekuja kutoka kwa inji zingine, mimi naunga hiyo South Africa, mko sawa kabisa, kwa sababu mtu hawezi toka kwa inji yako kwenda kwa inji ya wenyewe kwenda kuharibu. Wa Burundi na wa Rwanda wanauza kahawa hapa Kenya, wanauza manjugu hapa Kenya, wanapewa vitambulisho, wananunuliwa na Kasongo ili 2027 waende wapige kura. Kwani wa Burundi ni wa Kenya? Wa Burundi wanauza kahawa hapa na slippers zimetoboka, wanataka pia sisi tuende nchi yetu yanguke, tuende tuuze kahawa huko Burundi. Watu wa South Africa wako na haki ya kufukuza watu ambao wamekuja kwa nchi yao. Wewe nenda sahi kwa ile mjengo uulize kazi, utapata Mrwanda, Mganda anafanya kazi na shilingi 300. Wewe ukienda hapo una demand unataka shilingi 600 kwa siku, wanakuambia wewe enda, sisi tuko na Waburundi, sisi watafanya kazi.
Ukienda South Africa wana sheria zao, ukija Kenya pia sisi tuna sheria zetu. Na kila ukiingia kwa nchi ya watu mpaka uheshimu sheria za pale. Huwezi enda Amerika na sheria za Kenya ufikiri zitatumika kule. Na kuna nchi zingine zinathamani nchi yao. Kuna nchi zingine zinathamani nchi yao na raia wao. Wewe ukienda kufanya kazi kule haifai udharau mwenye kule, si kama Kenya hapa Rwanda na ingia.
Ile South Africa ni hata iliacha juzi mzee, wakati watu walikuwa wanakulishwa umbwa, umbwa inafunguliwa kula huyu mpaka inakula Waafrika inamaliza. Kwa hivyo ile South Africa ni watu wana ile kiimra, bado ile matatizo ya wazungu bado wako nayo.
Hao South Africa wana haki ya kukataa na nchi yao. Mtu aingiaye pale hawa wanazo vibali. Kuna wakati mwingine Wakenya walienda kule kama madaktari, Wakakutikana hawajasoma, hawajahitimu kuwa madokta, wakarekeshwa wote hapa. Nani ya kuona? Wale mlifuatilia siasa mliona hiyo. Walirekeshwa hapa.
Naongea kuhusu mambo ya South Africa. Mr. Speaker, kila nchi iko na sheria yake na iko na mamlaka yake. Kwa hivyo venye wao wametoka kwa World Cup wakarudishwa, ndio wakasema yule ambaye ni mraia ambaye hana vibali pia yeye aende.
Kufukuza wale watu wamefukuza haimaanishi kwamba nchi ya South Africa itapungukiwa na chochote. Haiwezi pungukiwa na chochote kwa sababu wanatengeneza mambo ambayo yatafanya wawe wana manufaa zaidi.
South Africa kuna mambo mengine, vitu zingine huwa naonga nikijaribu kutafsiri. South Africa ndio country ambayo kidogo huwa iko na ubaguzi ya watu. Kuna ile apartheid, kuna ile racism, kuna ile rangi ya kubaguana kule. Naona ambapo
South Africa ni nchi ambayo ina heshima zake za kipekee. Sasa ukisema tunalia kwamba Wakenya wanafukuzwa South Africa, tuangalie chanzo ni nini. Mbona hawajafukuzwa kwa hizi nchi zingine? Ni South Africa peke yake. South Africa ni nchi ambayo ina utaratibu wake.